Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amethibitisha kuwepo kwa hali hiyo wakati akizungumza mara baada ya kutembelea na kuona harakati za ujenzi wa barabara hiyo inayoanzia kwa Sharifu Msa hadi skuli ya Bububu, ambapo amesema serikali itahakikisha ujenzi huo unakamilika. Mheshimiwa Rahma amepata nafasi ya kuwasikiliza baadhi ya wananchi wanaoishi maeneo hayo na kutumia barabara hiyo, ambapo ameeleza kero kubwa ni kutuama kwa maji.
Kati hapa tumekuta kuna baadhi ya maeneo yanaingia maji, ingawaje wamesema maji yale si kwa sababu ya ujenzi, lakini kwa kuwa sisi ni serikali, kwa hivyo tumesema tunalichukua, tutakaa na wenzetu wanahusika na masuala ya maafa ili tujue namna gani tunawasaidia wananchi wetu.
Aidha, ameahidi kuwa wizara itashughulikia tatizo hilo kwa kuzungumza na mkandarasi, huku msimamizi mkuu wa serikali Japhet Malambi akishukuru serikali kwa kuona umuhimu wa kumaliza tatizo la ujenzi wa barabara hiyo.
Pia tumekaa tumejadiliana hapa, tunatafuta njia ya kuziondosha hizi nyumba, tukae na mtathmini mkuu wa serikali ili ajue atusaidie nini la kufanya. Ingawaje tumekaa kwa hatua ya mwanzo, lakini tumeona bado kuna challenge kidogo, kwa hivyo sasa tunakaa tena, lakini lengo ni barabara tuimalize na hizi nyumba tujue tunafanyaje.
Kwa namna pekee nimefarijika sana kwa sababu inawezekana sasa likachukuliwa hatua ya haraka ili tuweze kumaliza hii barabara. Wananchi wameshaiona barabara ni nzuri na wasaidia, na hapa tu ndio pamekuwa na usumbufu mkubwa. Kwa hivyo endapo hatua zitachukuliwa haraka hapa tutafanikiwa, na ninashukuru kwamba pia ameweza kupatia, amekubali mwitikio wa kuipanua hii barabara isiwe njia mbili eneo hili ili kupunguza foleni.
Naye mkuu wa wilaya ya Magharibi Susan Kunambi ametahadharisha kuhusu ujenzi usiofuata sheria za nchi.
Bado tuna shida kubwa ya kukamilisha kwa sababu ya majengo haya ya ghorofa yaliyokuwepo hapa mbele. Sasa inashangaza kuona barabara bado haijakamilika, haijakabidhiwa, mtu anakuja anajenga, kwa sababu katika eneo hili kuna nyumba nyingi zilivunjwa, vikiwemo hivyo vibaraza na sehemu za baadhi ya sehemu za nyumba ili kupisha ujenzi huu wa barabara.
Ujenzi huo unatarajiwa kuondosha msongamano katika barabara hiyo na pia kuwasaidia wakazi wa maeneo hayo katika shughuli zao za kiuchumi. Nasra Hadhir.